Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdi, wassalatu wassalamu ala nabiyhi wa abdihi wa ala alihi wa sahbihi wa wafdihi wa ba'du. Ikhwata lamajid, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allahi jalla fi ulah wa adhuma fi aliyai samaa falaqad faza almuttaqun. Yaqulu jalla fi ulahu inna lilmuttaqina mafaza. Ikhwata lamajid, baada ya kumhimidi Allah jalla fi ulah wa adhuma fi ali sama na kumtakia sala na salam zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tumo ndani ya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwakumbuka darsa lililotangulia lililopita, tuliweka ahadi tukaambizana takuja kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo endapo tutashikamana nayo tutakuwa tumefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika hatua ambazo wanavyuoni wetu wanatuambia tushikamane nazo hatua zile kwa ajili ya kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, hatua ya kwanza wanayohusia sana ulama wetu ni swala zima la atauba. Ndio maana wanakuambia badir ila taubati as-sadiqati as-saliha an-nasuha al-mustawfiya lishurutiha wa akthir min al-istighfari, fanya halahala kutubia. Kumbuka tumo kwenye safari ya kumpokea mgeni adhim ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hasa maandalizi mazuri ambayo we Muislamu unapaswa ushikamane na maandalizi kama hayo, kwanza kabisa ni swala zima la wewe kuharakisha kutubia, kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena ulete toba ambaye ni toba ya kweli, toba nzuri, toba iliyotimiza masharti yake yote yanayofahamika kama yalivyotajwa na wanawavyuoni wetu ndani ya vitabu vyao. Vile vile wakisema akthir minal istighfari, kithirisha sana kumtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala maghfira na msamaha. Ukisoma ndani ya Qur'an ayat mbalimbali, Allah Subhanahu wa Ta'ala anahimiza waja wake wawe ni wenye kutubia na kurejea kwake, anawahimiza waja wake wawe ni wenye kukithirisha istighfar, kumwomba msamaha na maghfira. Ndani ya Qur'an Suratu Nur, Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni nyote kwa pamoja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rejeeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nyote kwa pamoja ili mpate kufaulu enyi waumini. Na maana kufaulu kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kufaulu kwetu na swala zima la nini? La kutubia na kurejea kwake yeye. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ahadithi nyingi mno amehusia umma wawe ni wenye kukithirisha istighfar na kutubia na kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali zipo hadithi nyingi ambazo ni sahih. Mtume sallallahu alaihi wasallam yatuambia ya kwamba inna Allaha yabsutu yadahu bil-laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'ul layl, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hukunjua mikono yake usiku ili yule alokosea mchana arejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku. Na vile vile pia Allah Subhanahu wa Ta'ala hukunjua mikono yake mchana ili yule alokosea usiku mchana unapoingia bila shaka awe ni mwenye kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayatubu ala man taba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala humtubia yule mwenye kumtaka toba na msamaha. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an amehimiza waja wake wawe ni wenye kumtaka istighfar. Makumbuka Nabii Allah Hud alayhi salatu wassalam akihusia umma wake akiwaambia, wa ya qaumi istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin.
Wa ya qaumi, na enyi watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni mola wenu maghfira, mtakeni mola wenu msamaha, thumma tubu ilaihi, kisha mtubie kwake yeye, mrejee kwake yeye. Tena akawaambia mtakapofanya vile, yursili samaa alaikum midrara, atakuteremshieni maji mengi sana yatokayo mawinguni. Na sio hayo tu, wayazidkum quwwatan ila quwwatikum, na nguvu mlizonazo bado atakuongezeeni nguvu zingine na zingine na zingine, na wala msikiuke mkaenda hali ya kuwa mnafanya uovu. Na vile vile Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam yuwasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara, nikasema kuambia umma wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni mola wenu msamaha, hakika mtakaofanya vile bila shaka yursili samaa alaykum midrara, atakuteremshieni maji mengi sana yatokayo juu mawinguni. Kwa swala zima la maandalizi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kukithirisha toba na vile vile kukithirisha istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na zipo hadithi nyingi mno ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapa watu bishara wale watakaokithirisha kuleta istighfar. Bila shaka hadithi ambayo ni sahih iliyo katika Sahih al-Jami imesahihishwa na Sheikh al-Albani rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, tuba liman wajada fi sahifatihi yawm alqiyamati istighfaran kathira. Na vile vile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yasema, man arada an tasurrahu sahifatuhu yawm alqiyama falyukthir min alistighfari. Tizama hadithi ya mwanzo, tuba liman wajad, hongera yake, hongera ya mtu ambaye ni furaha kwa mtu ambaye siku ya Kiyama kwenye lile daftari lake la mema ataenda kudiriki, ataenda kukuta istighfaran kathira, istighfari nyingi. Bila shaka mtu yule kwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amefaulu, na mtu yule bila shaka kwake yeye ni hongera kubwa mno. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yeyote anayependa, yeyote anayetaka daftari lake na kitabu chake siku ya Kiyama kiwe ni chenye kumfurahisha, basi ndani ya kitabu kile awe ni mwenye kukithirisha istighfari nyingi. Ina maana kithirisha sana kuleta istighfar, muombe Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kunako makosa yako mbalimbali uliyofanya, na utambue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwenye kuwasamehe waja wake pale wanapotubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maandalizi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala zima la kukithirisha toba, kuleta toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuleta istighfar, ili tuwe mwezi wa Ramadhani utakapotujia bila shaka tuwe ni wasafi, tumekwisha samehewa na Allah subhanahu wa ta'ala kunako makosa yetu mengi tuliyoyafanya ndani ya mwaka mzima. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale watakaotubia kwake, watakaorejea kwake, watakaofanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa haya machache tuishie hapa, na takuja inshallah kwenye darsa lijalo kuendelea kubainishiana baadhi ya mambo ambayo tupaswa kushikamana nayo kwa ajili ya maandalizi mazuri ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.